TANZANIA Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Kampeni ya mti wa mama hapa Hanang', shule zote, vituo vya afya, taasisi mbalimbali zote zinapanda mti kutokana na TFS. Pia wameongeza kasi kubwa ya
kupandwa miti kwa ajili ya kutunza mazingira ya mahali hapa.
Kimsingi na washukuru sana serikali kwa ajili ya kutupa miti, na ipongeza sana serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake ambao wameuelekeza Hanang' baada ya yale mafuriko.
Kwa kweli kampeni ya mti wa mama tulipokea kwa mwitiko mkubwa sana. Sisi kama shule tulipokea na wanafunzi wetu miti 900 kwenye eneo letu la shule.
Kupitia kampeni ya mti wa mama tumejifunza vitu vingi sana.
Mhifadhi namba 1.
Swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira linapewa kipaumbele na serikali ya awamu ya 6. TBC kwa kulitambua hilo, mwaka 2023 ilianzisha kampeni ya kuhamasisha upandaji miti ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ni Januari 27. Kampeni hiyo iliendelea kutekelezwa kila mwezi tarehe 27 katika mikoa mbalimbali kwa kipindi chote. Mwaka huu 2025, Tanzania Kijani imetembelea baadhi ya maeneo ambayo kampeni ya mti wa mama imefanyika kuanzia mwaka 2023 ili kuangalia maendeleo ya miti hiyo na pia kukuonyesha namna kampeni ya mwaka huu ilivyofanyika. Mfano hapa ni wilaya mojawapo katika mkoa wa Manyara.
Ndani ya wilaya ya Hanang', hapa ni eneo la makazi mapya. Kuna ujumbe hapa, ngoja ni unukuu. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia makazi mapya sisi waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope Hanang'. Ni nyumba za kisasa, miundombinu tayari, maji yapo, umeme upo. Na TFS baada ya kuona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, nao wakaamua kumuunga mkono kwa kuja kupendezesha eneo hili, kufanya shughuli za uhifadhi eneo hili. Kuna takribani miti 4000 imepandwa hapa, na kila mwananchi katika nyumba hii zaidi ya 100 amegaiwa miche ya miti. Lakini haitoshi, TBC kupitia kampeni ya mti wa mama mwaka huu wameamua kusherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo hili hapa pamoja na TFS kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya. Tutafahamu zaidi kuhusiana na hayo.
Tunafurahi sana kwamba Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mhifadhi namba 1. Kama tunavyoona kwenye makongamano mbalimbali, kwenye warsha, mahali popote anapokuwa anahamasisha utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji na misitu. Kwa hiyo na sisi tukalichagua eneo hili kwa sababu eneo hili ndio mahali ambapo ni makazi mapya. Maana yake ni papya, panahitaji kufanyiwa vitu vingi ili pawe pazuri. Na eneo hili linatakiwa kupendeza, linatakiwa kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi ya kuja kufanyia birthday, siku ya kuzaliwa, kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais hapa. Na kama mlivyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi kusherehekea hiyo siku. Na kwa siku kama hii ya leo tumepanda miti 230. Miti hii ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi hawa, matumizi mbalimbali. Na wananchi wanafurahi kuona kama mkuu wa nchi anapenda mazingira, anahamasisha upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira, basi na wananchi nao wanahamasika kwamba hata wao wanayapenda mazingira Na wameona viongozi mbalimbali wanashiriki katika hili tukio. Ushirikiano wetu na ofisi ya mkuu wa wilaya ni ushirikiano mzuri sana. Mkuu wetu wa wilaya pia ni mpenda mazingira. Ni kiongozi namba 1 wa utunzaji wa mazingira ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo amekuwa akitutia moyo, amekuwa akihamasisha, akienda kwenye vikao vyake kijijini, amekuwa akizungumzia swala la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo amekuwa akisisitiza kupanda miti kila wakati na kuitunza. Kwa hiyo anatupa ushirikiano wa karibu sana.
Zoezi la upandaji miti katika kampeni ya Mti wa Mama mwaka 2025 hapa wilaya ya Hanang' pia limeshirikisha wanafunzi wanaosoma katika eneo hili la makazi mapya ya waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope Hanang'.
Katika eneo hili la makazi ya waathirika wa maporomoko ya matope hapa Hanang', pia serikali imeshajenga shule mpya ya kisasa. Mbali na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kuleta miti kwa ajili ya kuboresha eneo hili, lakini tayari wanafunzi wanafurahia mazingira mazuri, wanapata elimu bora. Kipindi hicho nasoma, kiukweli mimi sikupata nafasi ya kusoma kwenye shule kama hizi. Serikali ya awamu ya sita kusema kweli inapiga kazi. Yaani nilivyoiona nikasema hili darasa ni makazi ya watu au ni darasa la wanafunzi kusoma? Kiukweli serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana, lakini pia tuwapongeza wakala wa huduma za misitu Tanzania ambao wanajali mazingira, wanatunza mazingira. Wakati wanafunzi wakisoma hapa watapata hali ya hewa nzuri kwa sababu ni eneo la wazi kabisa, palikuwa hapana kitu chochote, lakini miti itakapokuwa itawasaidia wanafunzi kupata hali ya hewa nzuri, lakini pia wanafunzi wanajifunza masuala ya uhifadhi kupitia muhifadhi namba 1 Tanzania ambao ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanafundishwa umuhimu wa kupanda miti kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumepanda miti ya kutosha na tumeweza kuhamasisha watoto wetu hawa kupanda miti na kutunza hifadhi. Mhifadhi namba 1 Hana Mama Samia oye! Mnavyosikia Watanzania, mmeona watoto kutoka Hanang' wanavyomshangilia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wametufanyia sisi wana Hanang'. Lakini pia wanatambua uwepo wake wa kuhifadhi misitu, kuhifadhi mazingira. Na shule hii kama mnavyoiona ni mpya, na tumeweza kuwaelekeza watoto hao watapanda miti, na sio shuleni tu, tumeelekeza pia kupanda mashuleni na ni majumbani kwao miti ili kuhifadhi mazingira. Na kama mlivyosikia, wanajua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mhifadhi namba 1 Tanzania. Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo, TBC pia ninawashukuru kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kututangazia mazingira kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia baada ya kupanda miti tumeandaa angalau keki kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, lakini tutafurahi pamoja na watoto hawa angalau na wenyewe waweze kufurahia juhudi na kazi nzuri ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Mama Samia! Mama Samia!
Baada ya zoezi hilo la kupanda miti, nilitembelea mitaa ya wakazi wa eneo hili kuangalia maendeleo ya miti iliyopandwa na TFS na pia kuzungumza na baadhi ya wakazi hao.
Serikali imetoa upendeleo sana katika wilaya yetu ya Hanang' kwa maana ya kuwahudumia na kuwasaidia wananchi ambao walipata shida ya mafuriko. Wananchi hao walijengewa nyumba hizi ambazo mnaziona hapa ni nyumba 109. Na eneo hili tumefanya kazi ya kutunza mazingira. Katika eneo hili tumepanda miti 4256. Na zaidi ya kupanda miti 4256, kila mwananchi amepewa miti 5 ya matunda kwa ajili ya kupanda kwenye eneo lake. Tunajua wananchi wanahitaji chakula bora, na chakula bora ni pamoja na kula matunda. Kwa hiyo kuna miti ya maembe hapo imepandwa, kuna miti ya mapera, kuna miti ya kivuli, miti ya mbao. Kwa hiyo miti ya aina mbalimbali imepandwa katika eneo hili kwa msaada wa TFS. Na TFS tunayo bustani ya miti. Na kila mwaka tunapanda miti zaidi ya 100,000 ndani ya bustani yetu. Na miti hiyo ni kwa ajili ya kuwagawia wananchi wapande kwenye maeneo yao kwa ajili ya kutunza mazingira.
Na miti mingine tunapanda kwenye vyanzo vya maji, kwenye makorongo na maeneo mbalimbali ya taasisi yanapandwa miti. Tumekuwa na ufuatiliaji wa karibu sana, maana eneo hili kama mnavyoliona nyumba hizi 109 lina viongozi. Kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata na pia tuna shule. Kwa hiyo maeneo yote haya yanapandwa miti kwa ajili ya kutunza mazingira ya mahali hapa. Kwa hiyo sisi TFS tukishirikiana na hawa viongozi tunahakikisha kwamba hii miti inalindwa, miti inatunzwa. Kama tunavyojua wenyeji waliokuja kuishi mahali hapa ni wafugaji. Na wafugaji hawa wamekuja na mifugo yao. Kwa hiyo bila kushirikiana sisi TFS na viongozi ambao ndo hasa wako karibu na hao wananchi, na viongozi hawa wanaishi mahali hapa. Kama mwenyekiti wa kitongoji ana nyumba hapa, mwalimu mkuu anaishi karibu na hapa. Kwa hiyo kwa kutumia hawa viongozi hasa wa vijiji na mabalozi, tunaona kwamba miti itatunzwa, miti italindwa na wataweza kuzuia hii mifugo inayoingia mahali hapa, kwa sababu mifugo mingi inaingia jioni jioni sana. Na wafugaji kama mnavyojua, wafugaji wana mbinu nyingi za kufuata malisho. Mara nyingi hao wafugaji wanaleta mifugo mida ya jioni kuanzia saa 9, saa 10. Na wenye mifugo sio wananchi ambao wamekuja kuishi mahali hapa tu. Mifugo mingine inatoka nje ya eneo hili. Wanafuata marafiki zao kuja kulishia mifugo yao huku. Kama mnavyoona mifugo inapita saa hizi. Ndivyo ambavyo tunashirikiana na viongozi wa mahali hapa.
Kwa kweli kimsingi nawashukuru sana serikali kwa ajili ya kutupa miti. Wametupa miti ya mbao na miti ya matunda. Kwa ujumla tunashukuru, maana eneo hili tulikoikuta ni wazi, na baada ya muda tutapata kivuli cha kutosha, tutapata maeneo ya kujisitiri wakati wa jua kuwaka, na hali ya hewa ya hapa itakaa vizuri kwa ujumla kwa sababu ya mti. Kwa kweli kwa ujumla, kutoka sakafu ya moyo wangu kabisa, naipongeza sana serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake ambao wameuelekeza Hanang'. Baada ya yale mafuriko, sisi tukajengewa nyumba kama hizi bora kabisa, nyumba ambazo zinatutosha kwa mahitaji ya mtu na familia. Ina choo na bafu na jiko, rumu tatu, sebule. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaishukuru sana hii serikali na kazi kubwa. Miundombinu ya hapa pamependeza, pamewekwa vizuri, miundombinu ya barabara, umeme, maji, tunayo maji ya kutosha. Kwa kweli tunashukuru sana, tunaipongeza sana hiyo serikali, na tunasema mama kwa kweli aendelee, kwa sababu kazi aliyofanya ni kubwa na bora na serikali yake.
Miti niliyopewa na TFS maendeleo yake ni hivyo unavyoiona, lakini kwa ujumla miti mingi bado inaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa rais mpenda watu, aliyetujali, aliyetuthamini. Ilipotokea lile tukio la mafuriko, alituma serikali, lakini haikutosha kutuma serikali, yeye mwenyewe alikuja. Kwa hiyo ule ni upendo usio na kipimo. Lakini zaidi ya hiyo, ni kweli matukio haya yalitokea maeneo mengi, lakini Hanang' ametupendelea kwa sababu ametujengea nyumba, lakini haikutosha, ametujengea na shule. Kwa kweli ametupa na miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Namshukuru Mungu kwa ajili yake.
TANZANIA Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Mhifadhi namba 1.
Kampeni ya Mti wa Mama wilaya Hanang'.
Na hapa ni shule ya sekondari mojawapo ambapo zoezi la upandaji miti lilifanyika mwaka 2024 kupitia kampeni hiyo.
Serikali ya awamu ya sita inafanya juhudi mbalimbali katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia muhifadhi namba 1 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na TBC inaunga mkono juhudi hizo. Kupitia kampeni ya Mti wa Mama imekuwa ikihamasisha upandaji miti maeneo mbalimbali. Mwaka 2024 kampeni ya Mti wa Mama ilifanyika hapa katika shule ya sekondari ya Katesh, wilaya ya Hanang'. Miti mbalimbali ilipandwa, miti ya matunda, miti ya kivuli, miti ya mbao. Mfano unaona mti umestawi vizuri sana. Wamefanikiwa vipi? Ilikuwaje kuwaje? Tutafahamu zaidi mafanikio ya kampeni ya Mti wa Mama hapa katika shule ya sekondari ya Katesh ambayo ilifanyika kwa ushirikiano mzuri sana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Mwaka jana tulishiriki katika zoezi la upandaji wa miti katika kampeni ya Miti Yangu na Mama Yangu ambayo inaongozwa na TBC, lakini kwa kushirikiana na TFS pia tumeweza kupanda miti zaidi ya 700,000. Na moja ya miti ambayo maeneo ambayo mnayaona hapa ni miti ambayo imepandwa katika ile siku ya birthday ya Mama Samia. Na katika swala zima la utunzaji wa hii miti, kama mnavyojua hii ni sekondari ya Katesh ambayo ina wanafunzi. Kwa hiyo tuliacha maagizo kwa walimu kuweza kuwasimamia wanafunzi waweze kupanda miti hii, na kila baada ya miezi miwili mitatu tunatembelea shule hii ili kuweza kuona namna gani miti yetu inakuwa na inapendeza. Kampeni ya Mti wa Mama hapa Hanang', kampeni hii imetusaidia sana kufanya utayari wa wananchi kuwa na mwitikio mkubwa katika upandaji wa miti. Lakini TFS pia wameongeza kasi kubwa ya kuzalisha vitalu kwa ajili ya upandaji wa miti. Na miti yenyewe ni miti ya matunda pamoja na miti ya kivuli na miti ya mbao. Kwa hiyo wananchi wengi wameitikia, taasisi nyingi zimeitikia, na mashirika yasiyo ya kiserikali pia yanashiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano Save the Children wanashiriki kwa kiasi kikubwa sana katika upandaji wa miti. Lakini shule zote, vituo vya afya, taasisi mbalimbali zote zinapanda mti kutokana na kampeni hii ya Mti wa Mama.
Kwa kweli kampeni ya Mti wa Mama tulipokea kwa mwitikio mkubwa sana, kwa sababu mama ni mhifadhi namba 1 katika nchi yetu, na sisi kama shule tulipokea na wanafunzi wetu miti 900 kwenye eneo letu la shule. Tukaipanda miti ya kutosha, tumeitunza kwa kumkabidhi kila mwanafunzi miti hiyo ili aweze kumwagilia na kutunza wakati wote wa mwaka. Kwa kweli kabla ya kampeni hii miti iliyokuwepo ni ya zamani sana, na miti mingine ni ya asili ambayo kiuhalisia haitunzi mazingira. Lakini kampeni ya mama imetuletea miti ya kivuli pamoja na matunda. Kwa hiyo mazingira yetu yameanza kupendeza vizuri sana baada ya kupanda miti kampeni ya mama. Kama na TFS, tulikuwa tukishirikiana na TFS mara kwa mara kwa miti ambayo imekufa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya replacement ya miti ambayo haikuweza kustawi vizuri. Kwa hiyo wanafanya replacement, tunaendelea kuitunza kwa kushirikiana nao pamoja na wanafunzi wetu. Kwa baada ya kuwakabidhi, wanaendelea kutunza miti yetu. Wito wangu kwa Watanzania, tushirikiane kwa karibu sana na hii kampeni ya timu ambayo inafanya kazi hii ya kupanda mti wa mama kila eneo ambalo wanafika. Watakapopata miti na kuweza kuipanda katika maeneo yao, waiweze kuitunza ili nchi yetu iweze kuendelea kupata kuenjoy oxygen ambayo inatokana na miti hii. Lakini ili kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inasababishwa na shughuli mbalimbali za binadamu kama viwanda pamoja na ukataji miti kwenye mazingira mengine ambayo yanaharibu sana tuseme ozone layer ambayo inatunza afya zetu pamoja na mazingira yetu.
Kwanza tunashukuru kwanza kwa kutuletea miti. Hiyo siku kwanza ilivyotoa tulifurahi sana na tulishukuru sana. Kwa hiyo tulichukua wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano kukabidhi mmoja mmoja ili kulinda mti wake. Kila mtu tumkabidhi mti wake, kama unavyoona hapa hivi miti yote, kila mtu ana mti wake mmoja na alikuwa anamwagilia kwa kipindi ambacho kwa hamna mvua. Tulikuwa tunamwagilia. Sababu mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Ukiangalia mwanzo kwa hata hamna miti, ilikuwa ni ya zamani sana.
Ya asili. Sasa hivi angalau kuna miti mizuri, miti ya kimvuli, ya matunda, ni miti mizuri sana, tunashukuru. Kupitia kampeni ya hii ya mti wa mama tumejifunza vitu vingi sana. Miti ina faida, kwanza kimvuli, inatuletea matunda. Napenda kumwambia Mama Samia Suluhu asante na aendelee kuongeza juhudi kuendelea kutupandia miti na tunamshukuru sana, tuseme asante.
Kampeni ya mti wa mama tulipokea kwa furaha, kwa bashasha, tulijiona kama sisi ni wenye bahati kubahatika kupata miti kutoka kwa Mama Samia. Kampeni hii ya mama imetusaidia kwa kweli. Ukilinganisha mwanzoni shule yetu ilikuwa ina uhaba wa miti, ila tulivyopokea hii miti ya mama imeongeza wingi wa miti kwenye shule yetu. Ukiangalia pia miti hii imeweza kufanya mandhari yetu kuwa mazuri. Tumejifunza kupitia kampeni ya mama. Kwanza, miti hii ina umuhimu katika maisha yetu. Miti hii inatupatia hewa ya oxygen. Miti hii pia inatupatia matunda mbalimbali. Ukiangalia hapa shuleni kukiwa na uwepo wa miti ya matunda, sisi wanafunzi hata kwa mara moja tunaweza tukapata matunda kwa sababu miti ya matunda iko. Na pia kingine, miti kama nilivyosema inapendezesha mandhari ya shule. Miti tukiangalia iko katika hali ya ukijani, inapendezesha mandhari ya shule yetu. Cha kumwambia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwanza tunamshukuru kwa kutujengea shule, madarasa, madawati. Ndio. Na pia tunamuombea, tunamtakia kila laheri katika uchaguzi wa 2025 aweze kushinda, na tunaamini atapata mitano tena. Tanzania ya kijani chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawezekana.
Mhifadhi namba 1.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.